Oye! Wasanii oye! Ah, sasa mbona hatufanani na hiyo vibe? Eh? Vipi jamani? Wasanii oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pigeni kelele nyingi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ajue sisi ni wasanii. Sisi ndo wale wale mliotukata, mkasema tufiki mbali, sasa tumejipata. Tumejipata, tujajipata? Wasanii tumejipata, tujajipata? Wasanii oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Ruangwa oye! Si mmenielewa? Na Ruangwa si wamenisikia? Wamenielewa eti? Wamesoma Cuba wale. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko. Mheshimiwa Waziri Mkuu juzi alituongezea majina mengine mawili, Mkangaligwa Mengo Kabudi. Kwa hiyo kwa ukamilifu wake ni Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Mkangaligwa Mengo Kabudi. Akifurahi atatuongezea mengine mawili mwakani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepewa kazi ya kufanya utambulisho, na kwa kuwa tunakimbizana na muda, nikitambua kwamba una ratiba nyingine leo, kwa haraka haraka naomba utambue uwepo wa kakangu Saadi Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Saadi amekuja kwa niaba ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila. Naomba pia utambue uwepo wa Dr. Emmanuel Ishengoma, mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naomba utambue uwepo wa Binyakao Mahemba, afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Utamaduni na Sanaa Tanzania. Tumpigie makofi mengi sana, huyu ndio aliyesababisha tuko hapa. Mengi utayasikia Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini mpaka tumefika hapa ndio maana nilianzisha kale kawimbo. Watu walisema hatufiki mbali, lakini sasa tumejipata kwa sababu Nyakao amesimama vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa Elvis Ndunguru, mkurugenzi wa biashara na uwekezaji wa benki ya NBC. Hawa ndo wadau wa Mfuko wa Utamaduni na Sanaa. Naomba utambue uwepo wa Bonventure Paul, mkurugenzi wa biashara na matawi wa benki ya CRDB. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa waendesha mdahalo kutoka NBS, mwakilishi wa wasanii Bwana Farid Kubanda FidQ, yuko pale. Ana mistari yake na mimi naijua, lakini leo naihifadhi. Naomba utambue uwepo wa wawakilishi kutoka taasisi ya Culture Development East Africa CDEA, wakiongozwa na mchokoza mada Profesa Fortunata Makene kutoka taasisi ya Economic and Social Research Foundation ESRF. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa wakuu wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunao wawakilishi kutoka Bodi ya Filamu Tanzania, tunaye mtendaji mkuu Dr. Gervas Kasiga, tunao COSOTA wako hapa, tunao TASUBA, tunao BMT, Baraza la Michezo la Taifa, na tunaye msajili wa michezo hapa. Tunao Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika, tunao BASATA, yuko Dr. Mapana hapo, tunao BAKITA, yuko Mama Consolata, tunao bodi ya ithibati, ndugu yangu Kipangula nadhani yuko na udhuru kidogo. Tunao Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya, tunao Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, na ndio wanarusha mkutano wetu moja kwa moja ama mbashara. Na pia tunao kampuni ya magazeti ya serikali TSN, mtendaji mkuu, ambao pia wote wako chini ya wizara hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naomba utambue uwepo wa wakuu wa taasisi za umma na sekta binafsi na wawakilishi wao walioko hapa. Karibuni sana. Lakini pia naomba utambue uwepo wa viongozi, ama hili ni kundi maalum la washiriki wa mkutano huu, viongozi wa mashirikisho ya sanaa. Tunaye ndugu ama wakili, maanake ukisema ndugu hao utakuwa umemkosea. Wakili msomi Ado Novemba, rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Tunaye Bwana Rajabu Amiri, rais wa shirikisho la filamu Tanzania. Tunaye Birukia Welele, rais wa shirikisho la ufundi. Tunaye Bi Cynthia Henjewele, shemeji yangu, rais wa shirikisho la sanaa za maonesho. Tunaye Bwana Hermes Sala, mwenyekiti wa chama cha wachapishaji kwa niaba ya sekta ya lugha na fasihi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwatambulishe wanufaika wa mfuko wa utamaduni na sanaa ambao ni wasanii wote. Kwa nguvu yetu na umoja wetu tusimame kwa pamoja tumuoneshe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tupo. Karibuni sana. Wanufaika wote simameni, Mheshimiwa Waziri Mkuu awaone. Asanteni sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadaye utasomewa taarifa, lakini hawa ni wale ambao tayari wameshanufaika. Lakini pia tunao wasanii kutoka sekta ya ufundi, maonesho, filamu, lugha na fasihi na muziki. Simameni Mheshimiwa Waziri Mkuu awaone. Aha. Asanteni. Au hamjasikia nimesema wasanii kutoka sekta, kutoka ufundi, maonesho, filamu, lugha na fasihi na muziki. Hawa maana walikuwa hawajasikia, nilitaka kushangaa wao wachache. Wako wengi sana. Asante sana. Naomba utambue uwepo wa wakufunzi kutoka idara ya sanaa bunifu Creative Arts kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanafunzi walioambatana nao. Karibuni sana. Nikiwataja mnasimama, huwezi kujua. Asanteni sana. Naomba utambue uwepo wa wakufunzi kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere na wanafunzi walioambatana nao. Aha, sawa sawa. Tuwapigie makofi mengi jamani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa wakufunzi kutoka Chuo cha Mafunzo ya Ufundi Don Bosco eneo la sanaa na wanafunzi walioambatana nao. Wako pale wasanii wetu wajao. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa umuhimu ule ule naomba utambue uwepo wa waandishi wa habari wenzangu. Sasa hao wako kazini, ukiona wameshika kamera, wameshika notebook, basi wanaendelea na kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai leo. Tumekutana hapa kwa kongamano hili la pili la wadau wa utamaduni na sanaa. Nakushukuru sana wewe binafsi kwa kukubali wito wetu na kwa kweli kwa kukubali wito wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ilikuwa tuwe na Mheshimiwa Rais mwenyewe kuja kumwakilisha katika kongamano hili. Tunakushukuru sana. Lakini kwa namna ya pekee sisi wizara tuna taasisi 12. Naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru Mfuko wa Utamaduni na Sanaa kwa jitihada mbalimbali wanazozifanya mpaka leo wametukusanya hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi waandishi wa habari na wasanii hatuchekani, wagumu kweli kutuongoza kweli kweli. Kwa hiyo hata hawa sio kazi ndogo kuongoza. Kwa hiyo tunawapongeza sana Mfuko wa Sanaa na Utamaduni kwa kufanya kazi vizuri mpaka wasanii wamekuelewa Nyakao. Hongera sana, Mungu akubariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mfuko wa Utamaduni na Sanaa umeanzishwa na serikali kwa lengo la kuinua ubora wa kazi za wasanii ili ziweze kujiendesha kibiashara, kutengeneza ajira na kuchangia pato la taifa. Huduma kuu za mfuko huu ni kutoa mikopo yenye masharti nafuu na mafunzo kwa makundi yafuatayo. Kwanza ni watu binafsi wanaojishughulisha na kazi za sanaa na utamaduni, lakini pili, taasisi zinazojishughulisha na masuala ya utamaduni au sanaa, vikundi vya utamaduni na sanaa. Nne ni mashirikisho na vyama vya utamaduni na sanaa, na tano ni vituo vya elimu na mafunzo yanayohusiana na utamaduni na sanaa. Aidha, mfuko unahudumia sekta ya filamu, muziki, sanaa za maonesho, sanaa za ufundi pamoja na lugha na fasihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mfuko umeandaa mkutano huu mkuu wa pili wa wadau wa mfuko wa utamaduni na sanaa ukilenga maono yafuatayo. Moja, kujenga mtandao wa wadau kufahamiana na kubadilishana uzoefu, kuwakutanisha pamoja wadau nchini kutoka sekta ya umma na binafsi, kujadiliana kwa pamoja juu ya mwenendo wa sekta na kutoa mapendekezo ya maboresho. Tatu, kuendesha mijadala yenye afya kwa ajili ya kubainisha changamoto Zinazoikabili sekta na kuweka mikakati ya kuitatua kwa pamoja. Nne ni kutambua na kutunuku wadau waliofanya vizuri katika sekta ya utamaduni na sanaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wa asubuhi leo kulikuwa na mdahalo kabambe uliohusu mchango wa sekta ya utamaduni na sanaa katika uchumi na pato la taifa ulioratibiwa na mbobevu na nguli katika eneo la uchumi Profesa Fortunata Makene akiwa na jopo lake la kutoka NBS, CDEA, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mwakilishi wa wasanii FIDQ. Aidha, mjadala huu umehitimishwa kwa kutupatia changamoto na kututafakarisha sisi kama wanasekta kwa kutuonesha kuwa tuna kazi kubwa ya kufanya ili kuhakikisha kuwa tunakwenda sambamba au zaidi ya sekta nyingine katika mafanikio ya ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuhitimisha salamu zangu na utambulisho katika shughuli hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kukuomba uungane nasi mpaka mwisho wa tukio hili. Tunaamini baada ya hapa utakuwa umeelewa vizuri sekta yetu na utaendelea kutuunga mkono kama ambavyo umefanya kabla ya hapo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Asanteni sana. Halo we. Halo we. Asante sana.